Wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Ubavu TV Online, TV yetu pendwa, na hii ni raha ya udambudambu, na sasa hivi nipo maeneo ya Saku Mkoroshini, MC mwenye CV zangu town, siogopi dudu wala mende, hatuchekeshi wewe. Tunaenda kupata udambudambu hapo mbele kwa udugu ambaye inamboa yeye akitunza udugu wake, akitunza anaambiwa anatunza bosheni, wakati mtu anamiliki pesa yake yeye mwenyewe, anaambiwa akitunza kanga amekopa kwa waha, lakini akikopa kwa waha jamani, si zake, si analipa yeye. Au msipende kufuatilia watu katika maisha yetu. Sasa mimi, wewe na yule, twende tukaupate udambudambu kutoka kwa MC mwenye chochoro zangu mjini. Nimechochola, nimechochola, nimefika maeneo ya Saku Mkoroshini kwa wajanja, naenda kwa mama wa watu anaitwa Mama Shaukani wa Ukwe, wa Muhache mihaka mia. Hatuchekeshi we. MC Uchochoroni hapa, mwanamke mwenye CV zangu mjini, nisiogopa dudu wala mende, niko mitaa fulani vya kujidai, ni mitaa ya Saku Mkoroshini. Nimepekenyua pekenyua udambudambu na kuja kuupata hapo kwa mama. Mama la mama lisiogopa dudu wala mende, linajulikana Tanzania mzima. Kama umjui wewe, wewe wakuja. Umekuja na gari ya korosho juzi tu. Tupo naye hapa, nataka nipige naye story moja mbili tatu, ni usikie udambu udambu wowote, maana waja hawaishi na maneno hapa duniani. Waja hawaishi na visikolokwinyo, kuwachokonoa watu, kupenda kuyabezibezi mambo ya watu wasiowahusu. Sasa nipo na udugu wangu, nataka ajitambulishe, anaitwa nani? Dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Zainabu Ali aka Mama Shaukani.
Mama Shaukani wa ukweli wa kuache. Ehe, dadangu, hapa kuna udambu udambu gani hapa mtaani kwenu?
Mimi udambu nisiopenda mimi, yani mtu kuniongelea jambo ambalo nilokuwa sijalifanya, yani nakuwa nakelekwa sana katika maisha yangu.
Kwa mfano ni jambo gani? Yani kwanza mimi nataka kabisa unavodadambua inabidi usiseme jambo tu, inahusiana na nini mpaka useme kuna jambo limejificha. Sasa nataka ulifukunyue ili wale wote tupate hudaku hudaku.
Yani jambo kwa mfano inatokea shughuli, mtu anakutaarifu unaenda kwenye shughuli. Ukishaenda kwenye shughuli unaenda kutunza. Za kanga, oh kazikopa kwa mua, hasa huko kwa mua nimetoa majani na kati nimetoa hela. Oh hela katunza lakini bosheni. Yani hilo jambo kwa kweli linakuwa linaniuzi katika maisha yangu. Hivyo.
Jamani, hata akikopa kwa mua kanga ni zake, hata akitunza bosheni ni yeye. Na kama unaweza na wewe kachukua hela za bosheni ufanyaje? Utunze. Hapa mjini masuala ya kufuatiliana na kuaga haukam sana. Na kingine ni kipi zaidi, au una udugu wako alofanyia hivyo vitu ama ni nani?
Na udugu wangu mmoja nilienda kumtunza. Nilivyoanza kumtunza tukakorofishana kidogo, alianzisha ugomvi yeye mwenyewe. Lakini sasa mwisho wa picha akaanza kusema, oh mimi Mama Shaukani sitomrudishia kwa sababu vile vitu nilipewa na mwenzie waliokuja wote. Hilo swali liliniuzi sana. Na mpaka leo linaniuzi. Ila kwa vile aliamua vile, basi haina shida na mimi nimepotezea, imeisha hiyo.
Inaitwa imeisha hiyo. Jamani, nyie waja msoisha na roho mbaya mnaojua kupekenyua udakudaku wa watu. Mama Shau kaenda kumtunza udugu wake. Wewe tena udugu usiokuwa na haya, msula umekuparama, utafikiri chupi la depao. Inakuwa ukamu jamani. Kwa sababu gani? Huyu kaja kukutunza. Basi kama akakukosea, akakufanyaje, usipende kusemelea hayo mambo mbele za watu. Umenelewa? Rudi kwa Mashau, kama alikutunza bosheni, shogangu mbona mtunza bosheni, kwa sababu mchezo wa bosheni upo. Unaweza ukamtunza mtu 200,000 lakini ukamwambia bwana shilingi 50,000 yako 150,000 nirudishie. Hayo yote ni maisha. Hapa mjini si udugu bwana. Lakini unakaa vipembeni kumsema mara simrudishi so nini, huo ni umbambamba. Hiyo inakuwa haukamu. Mama Shau, unamwambia nini huyo udugu wako? Neno la mwisho.
Nachomwambia mimi asipende kusikiliza maneno ya watu. Kama ipo sambamba na mimi, basi majambo hayaishi hivyo tu.
Alafu kingine, katika pita pita yangu napita hapa mtaani nikasikia bwana Mashaukani. Yaani Mashaukani bingwa wa kugombana na watu kila sehemu. Yaani kila sehemu Mashaukani anapenda kugombana na watu. Nikasema hapana. Huyu Mama Shaukani mimi kama MC mwenye chochoro zangu town mjini da, nitampekenyua, nitajua. Je, hili jambo ni la ukweli ama vipi?
Mimi hilo swala sio la ukweli. Mimi yani kinachoniponza ni msema kweli. Yaani mtu nikisikia jambo nakuja na kuuliza ndio ugomvi unapoanzia. Na mwanadamu jinsi alivyo kumwambia ukweli ni ngumu kwake. Ukishamwambia ukweli tayari umeshatengeneza bifu. Hivyo tu.
Yaani hayo mambo ni sio ya ukweli kabisa, wanakusingizia.
Sio ukweli. Maana hata wewe mwenyewe tumekaa miaka mingapi? Tumekutana kwenye vikundi vingapi? Tushai kuzozana?
Hatujawahi udugu.
Sasa ndio hivyo tu.
Sasa kingine na kuna udugu wako nasikia ulishibana naye kindaki ndaki hapa mtaani, lakini mpaka sasa hivi udugu na wewe mko tafulani. Kwa nini ukiwa na udugu mara moja labda miezi miwili unapenda huyo mdugu mkakachana? Kwa nini? Yani mnashindwana kitu gani zaidi wewe na huyo rafiki yako?
Yaani hivyo mimi neno langu ni hilo tu kwamba ni kusema ukweli. Mimi hata nikikuona sikuelewi, nikikwambia ukweli, ukikasirika basi siwezi kukulazimisha.
Hivyo tu. Sasa mimi nakuruhusu uchambe maneno mawili matatu, lakini no matusi, no kumtaja mtu jina, uwachambe, uwaswaswadua hao wanaopenda kufuatilia wewe na maisha yako. Kwanza upo kwenu, umeolewa mwanamke na ndoa yako, ndoa yako ina miaka 60 japokuwa una miaka 20. Nataka uwaambie hao unawaeleza nini na uwachambe maneno mawili matatu,
Yaani ninachosema mimi kwamba wanikome, tena wanikome, sitaki kunifuatilia maisha yangu ninavyoishi kama ninavyoishi. Wanasema oh, mama Shaukani yeye kazi yake sijui kukata sare, sijui kufanyaje, hayo haiwahusu. Kwa sababu binadamu sisi tunavaa, tunajaza makabati kwa sababu ya sare. Ndio hivyo tu. Kwa hiyo nasema wanikome, wanikome kwa herufi kubwa.
sio herufi ndogo. Mama Sharukani wa ukweli anasema mumuache. Kama akijaza makabati ya nguo, madira kama yote ni maisha yake yeye na maisha yake. Kwanza hivyo vijora mumnunulinyie. Hivyo vijora hata kama akikopa akifanyaje sale anakata, ni mapendekezo yake bwana, mwanamke mjini kuvaa bwana. Kwa nini mtu uanze kuongelea habari za mtu zisizoeleweka? Inakopa haukamu. Mama Sharukani, mimi nakupenda sana udugu wangu, na wewe mwenyewe unajua miaka mingi sana tumeishi vizuri tu mpaka nilivyohama nikasema hapana bwana. Nipo Ubavu TV Online, tamtafuta udugu wangu kwa mara nyingine tena. Ana kero gani zaidi zaidi? Maana kero wewe unazo nyingi tu nazijua vizuri tu. Una kero gani za mwisho za mwisho za mwisho?
Yaani mimi kero yangu nyingine wanasema hivi, mama Shaukani sasa amekuja kwa mkwewe. Kule alikuwepo hata hali akashiba. Sasa hivi amekuja huku ananenepa tu, ananenepa tu. Mimi kukaa nyumba za bure kawaida mpaka ziishe. Labda kama nyumba nyingine kaburi tu imeisha hiyo.
Stop. Naishi hapo hapo. Atuchekeshi wewe. Mama Sharukani, nakumbuka ndio kuna kipindi ulikuwa unakaa mitaa fulani hivi hapo kati na ukahama ukaja hapo kwa mkweo. Lakini na pale ulivyohama palikuwa sopa mahala pazuri ni kwako. Kulikuwa na maneno. Je, yale maneno bado yanaendelea mpaka leo ama vipi?
Pale walikuwa wanasema mimi ndo nawagombanisha. Lakini mpaka sasa hivi mimi nilivyohama watu wakapigana mpaka kuvua na nguo. Mimi nikasema, nikapita, nikamwambia hivi, je, umekuja msukule wangu kugombana huku? Jibu hakuna. Kwa hiyo kwamba ni ugomvi kwa kila binadamu ukiutaka, lakini kama hujautaka ugomvi unaishi vizuri tu.
Jamani, msukule wa Mama Sharukani umetoka ukaenda maeneo fulani? Jibu ni hapana. Msukule bado unaishi kwa mama mkwe. Na kama una mkwe hapa mjini, kaoga na maji ya bahari, wewe una gundu. Wakwe zetu wa mjini wote sasa hivi wana mijengo. Sasa kama wewe mwenzangu na mimi hata kuolewa ndoa moja hujaionja na bado unaolewa ukewenza na umama mkwe kung'ang'ania majumba ya watu, utachina. Mama Shau yupo na ataendelea kuwepo maisha yake yote. Kwa hiyo unaeleza nini zile difu la kule lote? Je, sasa hivi unaongea nao ama uongei nao?
Wala siongee nao, na hata yale mafumbo mafumbo anipigii kwa sababu mimi ni mtu mmoja wa dharau. Kama kweli mwanamke unajiamini utanifuata uniambie ukweli, hauwezi ukanisemea mafumbo hata siku moja.
Alafu nasikia kwa ngumi wewe, kwa ngumi na kuaminia, yani kwa ngumi nasikia unapigana Mama Sharukani mpaka yule nyoka mwenyewe anaogopa. Ukweli?
Kweli kabisa, mimi ukinichanganya na mimi nakuchanganya, kwa sababu kama naweza kuruka na mume wangu nitashindwa mwanamke mwenzangu anayevaa kanga na kidole. Hivyo tu.
Hatuchekeshi wewe. Naomba rudia hilo neno, nataka nilikope kidogo MC mwenye chochoro zangu mjini town.
Nakwambia hivi, yani mimi mwanamke mwenzangu anayevaa kanga kwa kidole simuogopi. Yaani ukinizingua na mimi nakuzingua. Lakini ukitaka tuishi vizuri, mimi mtu mmoja pisi sana, hata mwenyewe unajua.
Asante sana jamani. Nashukuru sana Mama Sharukani wa kweli, mwenye CV zako mjini, usiogopa dudu wale mende. Mimi nakujua enzi hizo. Enzi hizo naitwa Mama Nino wa ukweli, mpaka na jina langu la MC Uchochoroni. Enzi hizo nachezesha hapa.